Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Ichunguze Biblia Upate Maarifa. Ichunguze Biblia Upate Maarifa. Rafiki unayenisikiliza, juma lililopita tulizungumza habari ya kuwa mwaminifu kwa Bwana. Mungu anapenda kila mtu awe mwaminifu. Mungu anapenda kila mtu asimame katika kweli ya uaminifu hadi pale atakaporudi kwa mara ya pili kutuchukua, ili kila ambaye jicho lake litamwona awe na uwezo wa kuvumilia utukufu wa Mungu, tukafike makao ya amani. Tulizungumza mambo mengi sana katika juma lililopita, lakini leo ninakuja na somo lingine linalosema, je, mimi na wewe tutamtambuaje nabii wa kweli? Je, mimi na wewe tutamtambuaje nabii wa kweli? Hili somo nimependa nije nalo leo, maana tunapoangalia katika jamii inayotuzunguka, katika maisha tunayoishi kila wakati, wapo watu wengi ambao leo wanajitokeza wakijiita manabii. Wapo watu wengi ambao leo wanajiita manabii kutoka kwa Mungu. Lakini swali ni hili, ni wa kweli? Na Biblia inazungumzaje kuhusiana na habari hii? Kwamba tunapoona watu wanajiita manabii, tuwaamini? Tuwakubali? La hasha. Twende tukaichunguze Biblia, tukaitazame Biblia inasema nini kuhusiana na habari hii ya kumjua nabii wa kweli. Biblia yetu hii itatuweka wazi kwamba nabii wa kweli tutamtambuaje. Karibu katika fungu la Yeremia. Yeremia 28 mstari ule wa 9. Neno la Bwana linasema, nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Bwana amemtuma kweli kweli. Yeremia anazungumza wazi ya kwamba ili kujua nabii wa kweli ni pale atakapoongea au kutabiri au kuzungumza mambo ambayo yatatimia, mambo ambayo yatafuata na yatimie. Lakini kama hatazungumza na yatimie, huyo si nabii kutoka kwa Mungu. Maana Kumbukumbu la Torati linatuweka wazi na lenyewe linatuambiaje? Kumbukumbu la Torati kuhusiana na nabii wa kweli linatuambia hivi, Kumbukumbu la Torati 18:22 anasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amenena huyo nabii, usimuogope. Rafiki, Kumbukumbu la Torati linatuweka wazi kabisa kwamba kama atanena jambo nabii alafu jambo hilo lisitimie, na ye huku anajiita ni nabii, anajitambulisha kwamba yeye ni nabii, neno la Bwana linasema kama jambo hilo halitafuata, huyo si nabii kutoka kwa Mungu. Anayoyasema hayatoki kwa Mungu. Kwa maana hiyo, tujihadhari na manabii wa uongo, tujihadhari na wadanganyifu, maana Biblia inatuweka wazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo wanaolitumia jina la Baba yetu wa mbinguni, jina la Yesu, wakiwa wanasema vitu ili wanadamu wawaamini. Biblia inatuonya na inatufundisha wazi tuwe na tahadhari kwa hao. Mathayo anasemaje? Sikiliza Mathayo 24:3 mstari ule wa 4. Neno la Bwana linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Nani huyo?
Yesu Kristo. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho? Yesu alipokuwa ameketi katika mlima ule wa Mizeituni, akiwa sehemu ya faragha, sehemu ya pekee, sehemu ambayo ina utulivu, wanafunzi walimfuata wakamwambia, tafadhali mwalimu, tufundishe, tuambie habari za kuja kwako, tuambie habari za matukio haya yatatokea lini. Yesu anawajibu katika mstari ule wa 4, anawaambia, akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. 5 anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yesu alipokuwa ameketi mahali pale pa faragha, wanafunzi walipomwendea kwa ajili ya kujua habari hizi, habari za mwisho wa dunia, habari za kuja kwa Yesu, habari za manabii hao, Yesu anawaambia, sikilizeni niwaambie, angalieni mtu asije akawadanganya, maana wengi watakuja wakitumia jina lake. Ndiyo leo tunakutana na watu kama hawa, manabii ambao leo wanasema wanatumiwa na Kristo, manabii ambao wanasema yote wanayoongea yanatoka kwa Mungu, manabii ambao wanasema maneno ambayo wanasema wameonyeshwa na Mungu. Lakini kumbe tulipewa tahadhari ya kwamba tuwe makini na watu hao, maana watatumia majina ya Baba yetu wa mbinguni. Sasa jambo la kwanza ambalo tumejifunza ni kwamba nabii wa kweli lolote alisemalo ni lazima lifuate, ni lazima litimie, na kama halitatimia huyo hatokani na Mungu. Lakini jambo la pili ni hili. Soma nami katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, katika hili mwamjua Roho, mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho akirie kwamba Yesu na Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, yatokana na Mungu. Rafiki, hapa ndipo ninapofurahi. Kila roho itakayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja kwa mwili, hiyo roho inatokana na Mungu. Lakini habari gani kama haitamkiri Yesu Kristo? Habari gani kama haikubaliani na Kristo, inampinga Yesu Kristo? Tutaita roho ya aina gani? Mstari wa 3 anatuambia, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, bali hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Sikiliza mpendwa, nikwambie, nabii leo ambaye hataendana na habari ya kumkubali Kristo, habari ya kukubali kwamba Kristo yeye ni mwana wa Mungu, hiyo roho tuichunguze sana. Na hata kama haitakubali habari ya Utatu Mtakatifu, kwamba kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, tuichunguze vema, maana huenda ikawa ndio ile roho ya udanganyifu, huenda ikawa ndio ile roho ambayo Yesu anawaambia wanafunzi, angalieni msije mkadanganywa na hao. Maana katika nyakati za mwisho, katika kipindi cha mwisho ambacho tunaelekea kwacho, hawa hawataogopa kusema wanatoka kwa Kristo, huku angali wanadanganya. Lakini jambo la tatu ni hili, anasema nabii wa kweli Tutamshuhudia kwa tunda la Roho. Nabii wa kweli ni lazima tumshuhudie kwa tunda la Roho. Wagalatia 5:22, neno la Bwana linasema, sikiliza rafiki, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole na kiasi. Haleluya! Yaani kama roho yoyote itakayojitangaza leo, mtu utakayemuona anajiita ni nabii, lakini tunda la Roho halimo ndani yake, huyo yatupasa tumchunguze zaidi. Huyo yatupasa tutambue ya kwamba ni yule ambaye ni mpinga Kristo. Ni kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anawaonya wanafunzi wake ya kwamba waangalie wasije wakadanganywa, waangalie wasije wakatekwa na maneno ya mwovu Ibilisi. Habari gani katika kitabu cha Ufunuo kikituambia habari za haya maroho? Ufunuo 13 mstari ule wa 13 anasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Roho huyo wanao uwezo mkubwa, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, wana uwezo wa kufanya mambo ambayo wewe unaweza ukayachunguza ukasema haya yanatokana na Mungu, lakini kumbe la hasha, ni roho za kishetani, ni manabii wa uongo. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba pamoja na kusema ya kwamba wana tunda la Roho, tutambue ya kwamba wana uwezo pia wa kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza yakakuaminisha wewe. Swali ni kwamba tusimame upande gani? Ni katika upande wa kweli ya Mungu, katika ukweli wa neno la Mungu. Lakini hatuishii tu hapo. Jambo lingine la nne, ili kumtambua nabii wa kweli lazima aendane na sheria na shuhuda ya Yesu Kristo, aendane na kweli ya Mungu, sheria za Mungu aendane nazo, ushuhuda wa Mungu atembee nao. Maana katika Isaya 8:20, Isaya 8:20 anasema ya kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Sasa leo rafiki, tutakapoona watu hawaendani na sheria za Mungu, hawaendi na shuhuda za Kristo, hao hatuwezi tukawaweka katika kundi la watu wanaotumiwa na Mungu, watu ambao wanazungumza kweli kutoka kwa Mungu. Hao ni wale wadanganyifu, hao ni wale waovu wanaotumiwa na shetani kuwateka watu. Nabii wa kweli ni lazima asimame katika sheria ya Mungu, asimame katika shuhuda za Mungu, katika kweli ya Mungu, aende katika ushuhuda na kweli za Mungu mpaka pale Kristo atakaporudi mara ya pili. Lakini jambo la tano, nabii wa kweli ni yule aliyoko tayari kuteseka, kuumia kwa sababu ya kusema ukweli wa Mungu, hata akutane na changamoto gani katika maisha yake. Siku zote atasimama katika kuzungumza kweli ya Mungu, atasimama katika kutetea imani ya kweli. Huyo hatatetereshwa na kitu chochote, huyo hataogopa jambo lolote, maana anaijua kweli, anasimama kwenye kweli. Changamoto zinapokuja katika maisha yake, matatizo yanapomwandama kwa sababu ya kuzungumza kweli ya Mungu, huyo atasimama, wala hataogopa kuisema kweli ya Mungu. Nabii wa kweli lazima aitetee kweli na kusema shuhuda za Mungu. Lakini jambo la tano, jambo la sita, nabii wa kweli ni lazima aenende katika mwenendo mzuri wa Kikristo. Katika mwenendo mzuri wa Kikristo ni lazima aenende katika mwenendo huo. Rafiki, sikiliza, kama leo utaona watu ambao wanasema ni manabii, tena manabii kutoka kwa Mungu, lakini mienendo yao ya Kikristo ni batili, chunguza, chunguza, usije ukatekwa. Mwisho wa siku ukaikosa mbingu, mwisho wa siku ukakosa furaha ya mbingu. Wasafiri wa kwenda mbinguni, inatupasa kuchunguza kweli ya Mungu. Inatupasa kuangalia kile ambacho Mungu anakisema. Ni lazima hao watu waizungumze kweli kupitia mienendo yao ya Kikristo. Lakini jambo la saba, anasema nabii wa kweli hapingani na Biblia au maandiko ya Mungu. Siku zote nabii wa kweli atasimama katika kweli, atasimama katika kuisema kweli, akiwa hapingani na Biblia, akiwa hapingani na maandiko ya Mungu, atasimama kwenye kweli na kuisema kweli ya Mungu mpaka Mungu atakaporudi mara ya pili, mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Sasa leo tutakapokutana na watu kama hao, lakini wanapingana na maandiko matakatifu ya Mungu, hao hatuwezi tukasema ni manabii. Biblia inatuweka wazi, wapendwa. Hasa kwa nini tusielewe hili? Kwa nini tunafungwa vichwa? Shetani anatufunga bongo zetu tusielewe, wakati maandiko yanatuweka wazi, maandiko yanatufunulia. Ni lazima tutambue ya kwamba hawa ni lazima waenende katika sheria ya Mungu, waenende katika kweli ya Mungu, waenende katika Biblia, wasipingane na neno la Mungu, wasimame kwenye kweli na kuenenda katika sheria za Mungu, na kila wanachokisema kisipingane na Biblia. Hasa leo ukikuta mtu anasema mambo yanayopingana na Biblia, huyo sio nabii wa kweli. Hao ni wale wapinga Kristo, hao ni wale manabii wa uongo wanaotumiwa na shetani, wanaotumiwa na yule joka ambaye atawapa uwezo wa watu kufanya mambo makubwa na kisha kuteka wanadamu. Wapendwa, kuna haja ya kuelewa hili. Kuna haja ya kuchunguza Biblia takatifu. Kuna haja ya kuujua ukweli ulioko huu, ili watu leo tusitekwe na watu. Kwa nini tudanganywe? Kwa nini tuseme leo hawa manabii walioko duniani wanaozunguka na kusema mambo ni nabii wa kweli, angali hatuchunguzi maandiko? Wanayoyatenda hayaendani sawasawa na Biblia, hayaendani sawasawa na neno la Mungu. Kuna haja gani ya kuamini? Biblia angali inatuweka wazi, lakini yote tutayatambua endapo tunasoma maandiko matakatifu, Biblia ya Mungu, tusije tukapotea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nina mengi ya kuongea kuhusiana na swala hili, lakini muda wangu ninaona umenitupa mkono. Nikutie moyo, juma lijalo tutakuwa pamoja tena, tutakuwa tunaendelea na somo hili, tujue ukweli, nini ambacho Mungu anakisema katika kutambua hawa watu manabii wa kweli, ili tusije tukatekwa na shetani tukaangamia na mwisho wa siku tukafa tukiwa tuwa dhambi. Angali yeye anapenda, hata kama mimi au wewe tutalala umauti, tulale mikononi pa Kristo, ili atakapokuja kufufua watakatifu na kuchukua watakatifu wake walioko hai, nasi tuwe pamoja katika kundi lile la watakatifu. Mpendwa, nina imani umepata mambo kadha wa kadha katika swala hili. Karibu juma lijalo Tukutane tena katika kipindi chetu hiki cha Ichunguze Biblia Upate Maarifa. Ili kuijua kweli lazima tuichunguze Biblia. Karibu pia katika YouTube tunapatikana. Katika kipindi hiki tunakisambaza pia katika chaneli zetu za YouTube. Hapo chini subscribe, alafu utapata taarifa zetu zote kupitia YouTube. Lakini pia nikutie moyo rafiki, omba kila wakati. Dunia imefikia mwisho, dunia imetekwa, na sisi kama wasafiri wa kuelekea mbinguni ni lazima tujue kweli ambazo Mungu anatamani leo tuzitambue, tusitekwe na shetani. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Tukutane katika juma lijalo tukiwa na afya njema, na Roho wa Mungu awe pamoja nawe, akufundishe na kukuelekeza, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.